Wewe unayesumbuliwa na macho, macho yanakuuma, yanakusumbua, umeenda hospitali, umepewa dawa, umetumiwa, lakini bado hali inakusumbua. Basi tatizo lako likabidhi kwa Mungu na Mungu atakupigania na Mungu atakuponya. Basi jiandae kwa ajili ya haya maombi mafupi ambayo tukaenda kwa ajili ya kuyaomba, ili kwamba Mungu aweze kukufungua hao macho, hilo tatizo la macho lipate kuondoka. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante Bwana kwa wema wako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako, asante Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya kutukusanya tena siku ya leo e Bwana. Tunasema asante, hata kusimama mbele zako ni kwa neema yako, kwa kuwa e Bwana neno lako nasema katika kitabu cha Zaburi, ile Zaburi ya 92 aya ya kwanza na ya pili, neno lako Mungu nasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kulimbia jina lako e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Nasi e Bwana tunakushukuru, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anasumbuliwa na macho muda mrefu, amefanya jitihada nyingi, lakini bado tatizo linamsumbua. Basi e Bwana namkabidhi mbele zako, nyosha mkono wako wa uponyaji akapate kupokea uponyaji, na jina lako Mungu likapate kutukuzwa. Basi wewe unayenifuatilia, hebu fumba macho, halafu mkono wako kulia unaweka kwenye hayo macho. Mkono wako wa kulia, weka mkono wako wa kulia kwenye hayo macho. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako Baba, na kila sababu ya kulitia jina lako muda huna saa Bwana. Damu Yesu Kristo e Bwana, achilia kwa mtumishi wako sasa ikapate kumponya mtumishi wako anayesumbuliwa na macho. Baba, achilia damu yenye ushindi, damu yenye nguvu, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Kila roho yote iliyokamata macho, kila roho yote iliyokamata macho, hizo roho za magonjwa Baba, achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo. Oh, kwenye hayo macho, oh, kwenye hayo macho, ni moto wa Yesu, ni moto wa Yesu, ni moto wa Yesu, ni moto wa Yesu, ni moto wa Yesu. Oh, unapenya kwenye hayo macho, unapenya kwenye hayo macho, unapenya kwenye hayo macho, unapenya kwenye hayo macho. Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Oh, kila pepo lote lililokamata macho, kila jini lote lililokamata macho, lililoachilia roho za magonjwa, oh, kuanzia sahihi, oh, kuanzia sahihi, liondoke, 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 liondoke kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, ni damu yenye moto, ni damu yenye tindikali kwa mapepo wote, kwa mizimu wote. Oh, kila roho yote iliyokamata hayo macho, iliyokamata hayo macho, iliyokamata hayo macho, iliyokamata hayo macho, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ni damu ya ushindi, ni damu ya ushindi, ni damu ya ushindi, ni damu ya ushindi. Inapenya kwenye macho, inapenya kwenye macho, inapenya kwenye macho, inapenya kwenye macho, inapenya kwenye macho. Oh, kwenye hayo macho, oh, kwenye hayo macho, oh, kwenye hayo macho, yakapate kufunguka, yakapate kufunguka, yakapate kufunguka, yakapate kufunguka. Kila roho yote iliyokamata hayo macho, iliyokamata hayo macho, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, naamrisha, naiamrisha, naiamrisha hiyo roho itoweke, hiyo roho itoweke, hiyo roho itoweke, hiyo roho itoweke. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Oh, nakomboa hayo macho, nakomboa hayo macho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Macho ya rohoni na macho ya mwilini, macho ya rohoni na macho ya mwilini. Oh, nayakomboa kwa damu ya Yesu, nayakomboa kwa damu ya Yesu, nayakomboa kwa damu ya Yesu, nayakomboa kwa damu ya Yesu. Oh, kokote kule adui aliyashikilia hao macho, alishikilia hao macho, alishikilia hao macho, alishikilia hao macho. Oh, akaachilie, oh, akaachilie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya ushindi, Damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye uweza. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu ali hai, ni damu ya Yesu Kristo inapenya kwenye macho, inapenya kwenye macho, inapenya kwenye macho, inapenya kwenye macho. Ni damu yenye ushindi, damu yenye moto, damu yenye moto, damu yenye moto, damu yenye tindikali kwa mapepo wote, kwa mizimu wote. Oh, tunawateketeza, oh, tunawateketeza, oh, tunawateketeza waliokamata macho, waliokamata macho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, tunafuta kila uhalali wa miungu na mizimu, tunafuta kila uhalali wao, kila uhalali wao, kila uhalali wao, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu kila hati za mashtaka. Oh, tunazifuta kwa damu ya Yesu, tunazifuta kwa damu ya Yesu, tunazifuta kwa damu ya Yesu. Ni damu ya ushindi, ni damu ya ushindi, ni damu ya ushindi, inatembea damu ya Yesu, inatembea damu ya Yesu. Oh, kokote kule, kokote kule walikomshikilia, walikomfunga, walikokamata hayo macho, oh, kokote kule walikoyafunga, walikoyafunga, oh, tunatuma moto, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, watembea moto, watembea moto, watembea moto, watembea moto, watembea moto, moto wa radi, moto wa radi, moto wa radi, moto wa radi, unapasua pasua, unapasua pasua kila miamba, kila kuta, kila ngome zote, kila ngome zote, kila aina ya roho zilizokamata macho zikaachilie, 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 zikaachilie. Oh, neno la Bwana sema haijalishi ni wengi wana nguvu zilizotimilifu, lakini hata hivyo watakatwa. Baba, kata kata kila roho yote iliyokamata macho, iliyokamata macho, macho ya mtumishi wako, macho ya mtumishi wako yakapate kufunguliwa, yakapate kufunguliwa, yakapate kufunguliwa, yakapate kufunguliwa, yakapate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ni damu yenye moto, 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 inapenya, damu yenye moto, ni damu yenye moto. Oh, kila hati za mashtaka zilizokuwa zinamshtaki mtumishi wako tunazifuta kwa damu ya Yesu, tunazifuta kwa damu ya Yesu. Uhalali wa mapepo, uhalali wa mizimu wa kumshikilia, wa kumshikilia, tunauondoa uhalali, tunauondoa uhalali, uhalali wao, uhalali wao wa kumshikilia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kuwekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa. Kila roho yote iliyokamata macho, macho ya rohoni ikaachilie, macho ya mwilini yakaachilie. Oh, yakapate kuona tena, yakapate kuona tena, yakapate kuona tena. Baba, achilia nuru kwenye macho ya mtumishi wako, achilia nuru e Bwana, macho ya rohoni na macho ya mwilini, achilia nuru e Bwana, yafungue akapate kuona tena, akapate kuona tena, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunalibariki jina lako, mfalme wa amani. Sante Bwana, sante Mungu mwenye nguvu, sante Bwana kwa kuwa unatenda hata yale ambayo Mungu hatujayaomba. Tunaamini e Bwana utaenda kutenda sawasawa na neno lako, na wewe Mungu ukapate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Kila mwenye pumzi na aseme amina. Basi wewe ambaye umefuatilia haya maombi kwa ufupi, endelea basi kufuatilia mara kwa mara, endelea kuomba mara kwa mara, mara kwa mara. Basi naamini kabisa Mungu atakufungua. Uwe na imani hiyo, hayo macho yatafunguliwa na utakuwa mzima. Amini hivyo, Mungu anaenda kuachilia mambo makubwa katika maisha yako.